Karibu katika Profile na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kwa jina maarufu anafahamika kama vile Black Sherif. Kwa majina yake ya kuzaliwa ama majina yake ambayo amepewa na wazazi ya ubatizo, anafahamika kama vile Mohamed Ismail Sherif. Ni mwanamuziki lakini pia ni performer mzuri kutoka Ghana, sehemu ambayo inajulikana kama vile Konongo. Amezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2002. Black Sherif anashikilia nambari 10 miongoni mwa wasanii bora ambao wanapatikana barani Afrika, huku akiwa ameachia moja kati ya nyimbo yake maarufu na pendwa kabisa inayojulikana kama vile Kwame the Traveler, ambayo iliweza kuingia katika chati kubwa za Apple Music ikashikilia namba 1 kwa upande wa Ghana. Ni kitu ambacho kimeweza kumpaisha, lakini pia kimeweza kuonyesha kwamba msanii huyu ana uwezo mkubwa. Lakini pia Black Sherif ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa ama wasanii ambao tayari wamekwisha kwenda duniani kama vile Burna Boy kutokea Nigeria, lakini pia na wasanii wengine tofauti tofauti ambao wanafahamika na mashuhuri pia. Moja kati ya ngoma yake ambayo ilikuwa ni ya kupenya ama kutobolea katika game hii ya mziki ilikuwa inafahamika kama vile Second Sermon. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kuonyesha uwezo mkubwa alionao Black Sherif katika swala zima la mziki, lakini pia kuweza kuonyesha kipaji chake ambacho kina ushawishi, lakini pia kinafanya mashabiki wake waendelee kumfuatilia na kumpenda sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezidi kumwachia alama, lakini pia kimeendelea kumpandisha katika chati kubwa. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo amekwisha yafanya katika tasnia hii ya mziki na vitu vingi ambavyo vinaonyesha ukubwa wake na uwezo wake katika tasnia hii ya mziki. Kwa hiyo huyu ndiye anayetufungia zile top 10 za miongoni mwa wasanii bora ambao wanapatikana barani Afrika, huku akishikilia chati za juu kabisa, lakini pia wakiongoza hadi kwa mwaka huu hapa 2020 na 22.